Hii ajenda ya ulinzi na usalama, pamoja na kwamba sasa tunahitaji kuwa na mipango kazi endelevu, tukasema pamoja na hayo kuwashirikisha wadau, tuanzishe kituo cha polisi jamii ambacho mpaka sasa hivi ujenzi wake unaendelea pale ofisi ya mtaa. Kituo cha polisi jamii kina chumba cha mkuu wa kituo, mapokezi, maabusu ya kike na ya kiume, ili kuhakikisha ulinzi wa Bangulo unaimarika, ili tuendelee kuboresha ulinzi na usalama. Badala ya kumkamata mhalifu mnampeleka kituo cha polisi Kinyerezi, Gongo la Mboto au Puka Jungeni au Stakishari, watakuwa wanahifadhiwa hapa kwa ajili ya kusubiri defender la kuwapeleka katika vyombo vya usalama kwa ajili ya uchunguzi na upelelezi zaidi. Kwa hiyo sasa hoja hii nimeileta kwenu wananchi ili tufikie maazimio ya pamoja kwamba kila mkazi wa Bangulo awe na kitambulisho cha mkazi kuanzia miaka 18. Kwa maana tumebaini na katika kuchunguza kwetu tumebaini kuna kundi kubwa sana la vijana wengine inawezekana wako chini ya miaka 18 wanajihusisha na matukio. Lakini pia wapo ambao ni zaidi ya miaka 18 wanawatumia hao walioko chini ya miaka 18 kufanya uhalifu. Ndio maana nikasema tukualike iweze kutupa kidogo mawili matatu, lakini pia tufikie lengo la usalama na maamuzi ya mkutano mkuu katika mtaa wetu wa Bangulo. Kila mmoja mwananchi awe na kitambulisho cha mkazi.
Na jeshi la polisi katika muhimili wa ushirikishwaji wa jamii katika masuala ya ulinzi na usalama, tuna mpango unaoshirikisha jamii kwa njia ya vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo nini kinafanyika mpaka vinatokea, nieleze kwa ufupi. Ni katika mkutano kama huu, baada ya wananchi katika ujumla wenu chini ya uongozi wa ngazi ya serikali stahiki, mnaamua kama mtakuwa mmekaa kama kata sawa, mnaamua kama kata, lakini kama mtaa mtaamua kama mtaa. Na mkishaamua hivyo kwamba tunahitaji tuwe na ulinzi, mpango mkakati, Mungu akitujalia tukapata kibali kwa viongozi kwamba maeneo yote ambayo yanajenga kituo cha polisi cha class B, cha daraja la B au la kati, tutafanya kila jitihada kuhakikisha tunawaletea askari. Kimsingi hawa askari sio waje washinde huko alafu warudi zao. Tunataka kituo ambacho kitakuwa na nyumba za askari. Sasa mwenyekiti, ili tusaidiane kwenye eneo, najua challenge itakuwa kwenye eneo. Sasa ili eneo tuwe na muono mbele wa kujenga nyumba za askari za ghorofa, tutumie nafasi ya kwenda juu, tushirikiane na wadau mbalimbali ambao wanaweza wakajitolea nondo, wakajitolea simenti, wakajitolea michanga, wakajitolea vitu mbalimbali, tuwezeshe hizi nyumba kujengwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.